Hawa dada zenu wakapewa kichache. Ili somo hili natakiwa yule anayegawa mirathi katika dini ya Kiislamu lazima awaambie, nyinyi mmepata kingi, dada zenu wamepata kichache kwa sababu 1, 2, 3, 4. Sasa kibinadamu akienda kufanya kinyume na pale, asiyajue majukumu yake, kwa nini alipewa kingi. Hili ni suala la mingine la wanadamu. Siku ya Kiyama kwa Mungu atakwenda kupata adhabu zake, kwa sababu yeye ndio walii wa dada yake, na alipata kingi kwa sababu ya kusimamia malezi ya dada yake, kusimamia uwalii kwa dada yake, na hakutekeleza. Huyo atakuwa na adhabu kwa Mungu. Mambo mengine katika Uislamu mtu asipotekeleza anaachiwa Mungu. Sawa sawa, Mungu akasema watu wasizini, wewe ukizini utaenda kupigana na Mungu wako. Lakini Uislamu ushakubainishia hili umelifanya, umedhulumu, sio haki yako. Huyu dada yako unamdhulumu, unamdhulumu kwa sababu gani? Ulipewa kingi alafu ukaambiwa tumekupa hiki kingi upate kumhudumia, anaumwa, umjali, mpaka anakwenda mwenyewe pwani na kutafutia riziki wakati ana kaka yake. Wakati Uislamu hauridhiki na hivyo. Wanawake wengi wapo wanakwenda pwani kule, kaka zao huko wanawaacha, wanaona sio majukumu yao, wanaona wao hawana jukumu kabisa kwa dada yake. Huu ni mtihani ambao Waislamu wengi wanao. Sasa huu ni mtihani unatakiwa upewe taaluma. Kwa mimi naona kwamba inahitajika elimu watu wapewe, lakini ni tatizo, na mimi nakubali kwamba ni tatizo. Naam dadangu, au kakufilisi?
Hapana, asante kwa nafasi. Swali langu ni hivi, mume na mke wana mali na hawajabahatika kupata watoto, mmojawapo amefariki, hii itakaaje?
Ndio, ndio, ndio.
Yaani kwenye mgawanyo huo wa mali.
Hawajabahatika kupata watoto.
Ndiyo,
Uislamu unaangalia hawa wawili hawajazaa, aliyekufa nani sasa? Mume.
mwanamume
Kafa mwanaume, basi hapa mrithi namba moja wa kwanza atakuwa ni mke, sawa? Na mke hapa kwa sababu hawakuzaa anapata robo ya mali,
anapata robo ya mali.
robo ya mali. Uislamu unakuja kuangalia tena huyu kaka, huyu mume aliyefariki amemwacha nani baada ya hapo? Kwa sababu huyu mke ni upande mmoja tu, sio upande wa nasabu. Huyu lazima atakuwa na nasabu yake, kwa sababu wewe mwanamke huyu umempata, umempataje? Ulimpata tu jalalani sana jamaa zake.
Hapana,
Hawa jamaa zake Uislamu utawatafuta kina nani? Ima atakuwa na kaka, atakuwa na dada, atakuwa baba mkubwa, atakuwa baba mdogo, kwa sababu kadri itakapokuwa wewe hutoshi kumaliza kama mwanamke majukumu ya huyu, wewe mmepatana kwenye ndoa tu, lakini huyu kwa sababu wewe umepatana naye kwenye ndoa na ndio kafa, hatakuzika huyu. Sheria ya Kiislamu, wewe mtoto wa kike utakuwa mpeleke wapi? Utoe taarifa kwa nani? Kwa jamaa zake. Jamani, mwenzangu amefariki. Wale uliowapa taarifa jamaa zake wale, Uislamu ndio unawaangalia kina nani wale. Kuna watu katika wale wana haki ya kurithi, watarithi, sio wote. Ambao mtu wa kwanza atakuwa ni kaka, dada, hawa wana haki ya kumrithi. Kama atakuwa labda na mama yake na baba yake, watakuwa na haki ya kumrithi. Lakini wewe kama wewe katika mali ile utapata robo ya mali. Na robo ya mali hii Uislamu unaangalia kama mtakuwa mali mmeshirikiana, kwanza zitolewe haki zako wewe za ushirika. Kama mtakuwa mali mmeshirikiana, haki yako ya ushirika kwanza inatolewa, alafu inayobakia pale ndio wewe utachukua robo ya mali. Umeelewa vizuri dada yangu?
hapo nimekuelewa, ila nilitaka nijue na upande wa pili wa mwanamke akifariki.
Upande wa nani? Wa mwanamke akifariki. Vile vile mwanamke akifariki, mume atachukua robo ya mali ya mkewe. Sawa sawa.
Labda mama pia jambo la muhimu.
Na mama.
Mimi nilikuwa nauliza hivi, majibu
Ndio.
Tolea mfano mwenyewe. Kwa mfano mimi sijaolewa, nimempata bwana toka niko mdogo, sasa hivi nina miaka naye 40 au 60, tujaoana, tumeshazaa watoto wetu sita, wanawake na wanaume.
Ndio. Ndio.
Na Uislamu ndo unakataa wenye watoto hao kuwafanya ni wa nje ya ndoa, na bwana yule ndo ameshafariki, hapo panakaaje?
Ndio. Ndio.
Na mali je, tumechuma, tuna mali kibao, lakini hatujaoana na tumezaa watoto hao sita.
Uislamu ni dini ya busara sana na dini ya hekima sana na ni dini ya sheria. Yaani Uislamu mambo yote hayo yapo. Uislamu una hekima, una busara, una sheria. Mambo yote hayo kwa dini ya Kiislamu yapo, yanapatikana wala hayana shida. Sheria ya dini ya Kiislamu, mtoto wa nje ya ndoa arithi. Inaeleweka vyema? Mtoto wa nje ya ndoa arithi. Sio apewi mali. Mali anaweza akapewa, lakini isiwe katika njia ya mirathi. Unajua kuna kurithi na kupewa mali. Hata mimi kwenye familia nikawa sio mrithi, lakini nikapewa mali. Si naeleweka vyema? Naweza nikapewa mali lakini sio kwa sababu narithi. Hapana. Uislamu unasema wapeni mali ya mirathi watakaohudhuria katika mgao wa kurithiana. Msiwaache, msiwaondoe patupu. Si naeleweka vyema? Vipengele kama hivi katika Uislamu mirathi nyingi zimefanya namna hiyo. Yule mtoto wa nje ya ndoa, lakini alikaa naye yule mzee, kamhudumia, kamsomesha kwa muda mrefu. Busara ya Uislamu, anafika naye siku ya mgao, Uislamu utamfikiria, utampa. Lakini sio haumpi kama mirathi, utampa kwa sababu ni mtu wa karibu na amehudhuria katika mgao wa mirathi. Hii ni busara katika Uislamu ambazo zipo.